Jana usiku kabla nilale, mimi jana nimelala very late, mida ya saa 5 hivi Bobi Wine alikuwa anaongoza, na nimeamka asubuhi ya leo.
Alikuwa anaongoza kwa asilimia ngapi? Nyinyi wa Kenya ni wajuaji, mlikuwa mnajulia wapi na Uganda wamezimazima kila kitu?
Tuache bwana.
Imagine Kenya ndio inatangaza kura za Uganda. Uganda hakuna kitu wanajua, hawajui hata kura ni ngapi.
Asubuhi ya leo inasemekana kwamba saa 5 huko stima ilipotea.
Saa 5 usiku ilizimwa pa blackout Uganda yote.
Asubuhi saa 10 asubuhi mimi napata ujumbe kwamba sasa hivi Mheshimiwa Museveni ako na kama asilimia 60 na something na Bobi Wine ako pale pale 23, sijui 23%, 27%.
Kuwa serious, kuwa serious, kuwa serious, kuwa serious.
Nimeisha nguvu, nimeisha nguvu kabisa.
Hizi stories sijui kama hizi zimethibitishwa, lakini naziona hapa. Bobi Wine anasema simu yake blocked, hawezi ongea na agents wake, lakini yani ni malalamishi yake, haijulikani kama ni ukweli, haijulikani nini, lakini Uganda jamani.
Nilisha nguvu, nilisha nguvu.
So jana usiku nasema kijana Bobi Wine,
Ilikuwa tunaingia katika nchi ya wasanii sasa hivi, yani wasanii, yani Bobi Wine changu nani wa
Uganda all of a sudden stima kurudi, stima asubuhi, stima ya Mungu kurudi jua.
Museveni na sisi.
Uganda, we love you Uganda.
Tuendelee kusoma magazeti kwa but Museveni loved you more.
Uganda ni kama wale majirani. Uliona wale majirani wanakuwa na baba, ule baba mubaya mwenye unyorosha bibi na watoto, lakini majirani wenzake hakuna kitu wanasema.
Mtapata tabu full dose.
Kitu mnasikia ni manduru tu zikitoka hiyo nyumba.
Tutafanyaje sasa? Hatuna budi. Haya, gazeti la People Daily front page, task to select next CJ starts, na kuna picha pale ya front runners ikiongozwa pale na Deputy Chief Justice ambaye ndio acting Chief Justice Philomena Mwilu. Nikiangalia gazeti ya The Standard front page, Uganda decides tense moments as Museveni and Bobi Wine face off, okay? Alafu pia pale kuna picha ya Chief Justice Maraga ambaye jana anasemekana kwamba alizua timbwili. Unajua kuzua timbwili ni kusema mbaya mbaya.
Nani huyo?
Yaani alisema mbaya mbaya. Maraga jana sikia alisema mbaya mbaya.
Maraga jana aliwema. Maraga jana ameongea, kaulizwa maswali alikuwa anayajibu pale.
Hana ati
Aligusia ile jambo ya judges hapo. Unajua sielewi vizuri, au sijui 40 judges, au sijui 41, au sijui 41.
anasema alikuwa anapokea simu ambazo hazielewi yeye mwenyewe. Anasema pia yeye kwamba akamuuliza kuhusu the president akasema you should have hazielewi.
Alikuwa anasema apokea simu. Were they short calls ama long calls?
Zilikuwa zinakuja short na long, yani mchanganyiko pudding.
Short call kidogo kidogo, long call.
Zilikuwa githeri, zilikuwa githeri zinakuja long. All of a sudden inakuwa top na short.
Maraga. Maraga.
Anyway, gazeti ya Daily Nation pia front page, the cash bombshell, okay? Yani inasemekana kwamba sisi hela yani ndo ni kama ile feeling ya Januari kwa kila mwananchi, ndo serikali inahisi sasa hivi.
Serikali inatuanga pia na Januari.
Ndio mpango mzima. Alafu kuna picha pale kuhusiana na kura ambayo inaendelea kule, kura ambayo inaendelea kuhesabiwa kule Uganda. Gazeti una umechukua gazeti gani?
Niko na People Daily hapo kurasa ni wa 6, naona baba hapa amedunga suti ya bluish hivi na tai yake, huku ameinua mikono yote mbili juu, ni kama ushaona mtu akisarenda kwa movie. Ameinua mikono hivyo, na kando yake naona hapa wazee fulani ambao wamepiga luku, wote wamevaa nguo za brown juu wote. Maski zao wameshusha chini, pia wao wamesarenda. Na hapo chini imeandikwa kwamba Raila Odinga participates in traditional Kikuyu prayers in Kiambu County. Hapa ni Githurai Market jana. Baba alienda kule akapiga maombi, hiyo traditional prayers ya hawa wa jamii ya Gikuyu. Eni, hawa wanavaanga ile uniform yao. Si unajua ile uniform ya kwenda Rurasho, ile ya wazee wa Rurasho.
Eli.
Ndio hiyo walikuwa naye hapo.
Eli. Eli.
Baba akapatana na wamama wa soko, wakampea matunda, wakampea buzi. Baba Githurai ndani jana akiuza BBI. Wakiomba hapa, kama uliona hiyo video, waliombea BBI kabisa.
Wakasemaje?
Wakasema, leo unajua alikuwa anaongea Kikuyu sasa.
Hapo itakulema.
Sasa nilisikia tu building bridges na nikasikia huyu Muthee Baba Odinga. Hapo mbele sikusikia sana.
Lakini siasa hubadilika bwana. Siasa. Siasa.
Najua kitu nataka kusema, niseme.
Sema nione kama ni ile kitu ambacho nilikuwa nataka kusema.
Unakumbuka hao wazee wakilaani baba ama